Kueleza maji hapa ndio changamoto kubwa, nguvu yetu kubwa iliteseka sana. Tungekuwa tuna maji karibu tungesema labda kuna afadhali, lakini tuliumia sana. Maji ya maji tuliteseka sana.
Kadogo sana.
Kwa walichobakisha ni hiki kieneo huku.
Na bubu hii hapa karibu.
Na hiki kieneo walichokibakisha ni kile cha bwawa.
Cha bwawa.
Ndio walichobakisha.
Kwa majina naitwa Halifa Idi Isa, lakini nimetoka kijiji cha jirani wapi? Walimba. Leo nasikitika watu kuja kuweka beacon juzi, wanaweka beacon wakati hifadhi ya Sogasoga ina miaka mingi. Leo watu wanakuja juzi mwaka 2023, si juzi jamani. Leo hii hebu naambie hii jamii wanaenda wapi? Wananchi wa Manyatta, hii chakula wanayekupa ni tayari. Sijawahi ona mimi mgombea anaenda anapewa zawadi. Mgombea mtu ananadi, anajinadi, anaomba, anaenda kuomba kura kwa watu, anapewa zawadi. Najuaga ni mbunge, mtu ameshapita ndio anapewa zawadi, lakini wewe ushapita tayari.
Mimi kwa jina naitwa Maulidi Selemani. Shule kweli tumejitahidi, tulijenga kwa nguvu za wananchi, na watu wa Swagaswaga walituvunjia shule yetu. Kutoka shuleni mpaka beacon ya kwao karibu kuna kilomita 3. Cha kushangaza watu wanakuja kuongelea na kuomba rushwa na kusogeza beacon, na baadhi ya watu waliotoa chochote mashamba yao yamekwepeshwa. Mheshimiwa mbunge, na kuomba utusemee kwa rais na hili jambo lisimamie kidedea.
Mheshimiwa dada yetu Kunti, mimi nimesimama mbele yenu hapa, nina kero tu ambalo changamoto ya hifadhi ya Swagaswaga. Kweli walikuja kwa njia ya kuweka beacon, lakini hawakutushirikisha sisi kama wananchi. Walikuja na silaha za kutosha. Kwa mara ya kwanza walikuja na silaha zao, baada ya kuvunja shule wakafuata manyumba. Walinikuta mimi nyumbani kwangu muda wa saa 10, wakaniambia bwana, ile shule tumevunja, hebu niambie ile shule ni nyinyi mlijenga? Nikamwambia ndio, ni sisi tulijenga. Wakaniambia hebu sasa kwa mara ya pili nendeni mkajenge tena ile jengo tuliona. Nikamwambia basi hatutarudi kwenda kulijenga. Siku zilizofuatia ndio wamekuja na gari yao wakiongozana na viongozi wa kijiji cha Butole, viongozi wawili akiwepo Hosea na Godi. Baada ya kufika kule mwanzo wa kuweka beacon mlimani kwenye mashamba, wakasema jamani, hebu jikusanyeni kidogo wananchi wa Manyatta, hebu fanyeni asilimia kidogo za pesa kama shilingi milioni 3. Tukamwambia milioni 3 hatuna. Yuko baadhi ya jamaa moja anaitwa Mtangure kidogo alitoa chochote, sijui alichokitoa. Beacon ile kweli ilifanya kuhama shamba lile jamaa kidogo kwa magharibi. Lakini baada ile shamba la jamaa kuachwa, beacon iliendelea kuja mashariki. Tukawa tunafuatana tu, tunawafuata sasa kama vile kondoo anafuata ng'ombe yani. Wenyewe wanafanya yao, sisi tunawachungulia wenyewe. Baada ya kufika hapo wakasema sasa wewe shamba lako. Mimi nikamwambia shamba langu liko hapo mbele. Wakaniambia bana, sasa kuna kiasi cha milioni 1,400,000. Nikamwambia jamani nayo. Na mimi kwa kupenda ardhi, tamaa ya ardhi, nikajua ardhi ndio yenye thamani kuliko pesa. Nikamkabidhi mwenyekiti wangu wa kijiji taslim shilingi milioni 1. Nikamwambia mwenyekiti wa kijiji, bwana usitoe pesa zangu mpaka nihakikishe shamba langu limebaki wapi? Nje. Baadaye shamba limemezwa, narudi kwa mwenyekiti, bana shamba limechukuliwa, nipe milioni yangu. Anasema bana shawapa jana. Nikamwambia mwenyekiti akunitendea mimi haki.
Lingine, hawa ni watu wa Manyatta, ni wakazi wa Manyatta. Na shule hii sasa hivi ina watoto karibu 300. Na inasoma chini ya ile miti unayoona mbunge kwa zaidi ya miaka 2 mpaka 3. Ukifikiri kabisa hao watu, watoto hawa ikifika la 4 watafanya mitihani ya kitaifa kweli? Wanatambulika? Je, watu wa Manyatta wanajulikana kweli ni watu wa Tanzania? Kama sisi ni chakula cha samaki, jamani mwenyekiti, hebu mtuambie kama sisi tunasubiriwa kwamba bwawa likirudi watu wa Manyatta yaishe, mseme naye pia sisi tuondoke. Lingine, hao watu wa Manyatta sasa hivi ukiangalia hakuna mtu aliyeweza kusoma mpaka la 7. Maana elimu kama ni kuanza ni kuanzia hawa tu. Hawa hawajasoma hata kidogo. Shida ni nini? Mbona walikaa miaka mingi?
Mimi naitwa Nasri Juma Saidi. Mama, wewe ni mama, wewe una uchungu wa watoto na familia. Hao kina mama unaoangalia hapa hawapo, wanateseka kliniki, wanahangaika. Korongo ili kijaa, mama, si tunahangaika, tunatafuta watu, tunafunga kamba kule, tunaanza kuvusha mtu na mamiti kuja kumpeleka kwenye huduma usiku.
Yangu mimi kama mama, siku hiyo TANAPA wanakuja, walikuja mpaka nyumbani kwangu, na wewe ni mama, mimi nilikuwa mzazi ndani, nina siku 3 tu, na wakaniambia mama, ondokeni hapa, baba hawajamkuta, wamenikuta mimi tu. Wakaniambia mama, tunakupa siku 3 tu, muwe mmeondoka hapa, na nimeshikilia mtoto wangu hivi. Nikawaambia sasa na hili kichanga nitaenda wapi? Lakini wakawa wananikazia tu macho, umuwe mumeondoka. Kwa kweli mbunge wetu, wewe kama mama unaona shida tunayopata hapa, wamama ndo watakayopata shida.
Mimi kwa jina naitwa Masanja Masanja. Mama, tunataka tukukabidhi mkononi mwako, tusikiza sasa kundi atatufanyia nini. Maana mimi najua moyo wa mtu mwanamke ana huruma sana kuliko baba. Sasa nataka sasa watu wa Manyata utufanyie huruma kidogo. Kero yangu mimi ni shule. Tunaomba shule jamani, tupate angalau shule. Ya pili mama, tunaomba daraja. Kwa usongo wangu mimi, kwa moyo wangu nilikuwa naomba tushirikiane, tusaidiane na watoto wako wote hawa. Tuko tayari hata daraja kwanza la kwanza ni daraja, maana daraja ni uhai. Daraja likipatikana na shule itapatikana. Tulikuwa tuko tayari kukuchangia kwamba ni wapi umekwama, kama umeweza kutuletea daraja. Mimi mwenyewe hapa hapa niliposimama nimewahi kuambia watu wa Manyata kwamba bwana, tujenge shule, mimi nitanunua bati 100. Hakuna sasa mwelekeo, hatujaona mwelekeo. Mimi sasa wewe kama ni kundi, mimi naitwa Masanja, tujenge daraja. Ukianza hiyo kazi ya daraja, mimi nitakupa mifuko 100. Wewe sijui utatoa kiasi gani.
Kwa majina yangu naitwa Selina Silvini. Kero yetu mama yetu bunge, tunakuomba utusaidie. Hapa tunabeba mimba mpaka miezi 9 hata kliniki hatuna. Mama hatujasoma, watoto hatuna shule, tunaomba utusaidie hapa kwenye shule na kliniki tupate huduma. Unakuta mara pengine tunaenda kliniki bubu imejaa. Huduma tunayotegemea ni pale walimu. Nadhani mwaka jana bunge alifika hapa tukaeleza kero yetu, sijui akapeleka malalamiko yetu pale Chemba, ikawa kiangazi tunaletewa huduma hapa. Lakini masika unabeba mimba kuanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6 haupimwi. Kama uchungu ili ikikuanza hapa, ukifika bubu imejaa, unajifungua pembeni ya bubu au maisha yako unapoteza. Tunaomba mama, embu tupokee kero zetu.
Na kati ya changamoto zetu ambazo zote mmezisema, kikubwa ni swala la ardhi ambalo ndiyo mmeweza kuliwekea msisitizo na kusukuma kwa nguvu zetu zote kwamba tuende tukatatue changamoto iliyopo baina ya wenzetu wa hifadhi pamoja na sisi wa Tanzania wa hapa Manyata. Niwahakikishieni, na mimi nilivyofika kwa Mtoro, kwa sababu kata ile pamoja na kata ya Lahoda, lakini pamoja na kata yenu hii ya Farkwa, lakini nimeenda kukuta changamoto hata kata ya Mpendo pamoja na Sanzawa, kuna wenzetu wa TFS lakini na hawa wenzetu wa maliasili. Nilizungumza na meneja wa maliasili nikamwambia, kaka, nimekuja mimi Kunti, huwa napenda sana kila mmoja wetu ndani ya taifa hili aweze kupata haki yake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zetu za nchi tulizoziwekea kama taifa. TANAPA walichokifanya kuvunja lile jengo bila kuwashirikisheni, walitakiwa kuwapeni notice kwamba mmevunja, tunatakiwa kuondoa lile eneo ni la kwao, wawapeni notice ili muweze kuondoa mali yenu. Kwenda kulivunja jengo lile wao wenyewe ni ukiukwaji wa sheria, kifungu ambacho kinasema huo ni uharibifu wa mali, na sisi tunalitambua hilo. Hawa watu laiti tungekuwa tumelijua mapema, tungekuwa na sisi tumeenda kuwakamata, wameenda kunyea debe kidogo, ili na wao waweze kuona uchungu wa uharibifu wa mali za Watanzania. Tutakwenda kuongea nao na tutakuja nao, na waahidi tutakuja na watu wa TANAPA waje hapa, au watu wetu wa maliasili, Tuje tuzungumze hapa, na nitawaomba siku mtakaoambiwa kikao, niwaombeni wote kwa umoja wetu, tutoke kwa wingi, tuhamasishane, tuje hapa tuzungumze, kila mmoja aseme kama namna ambavyo mlivyosema leo. Kuweni wajasiri, tusiposema hayupo atakayejua shida zetu. Tukisema ndipo tutakapojua shida zenu, na serikali iko tayari kuwatumikieni. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, niwaombe kama mwenyekiti wangu alivyosema, tuendelee kuwa watulivu, tuvuke hiki kipindi, lakini baada ya kipindi hiki kuvuka, tuanze sasa kufikisha kilio chenu kikubwa ambacho mmeendelea kukilia kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu atujalie wote afya na uhai, ili tuje tushirikiane wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba machozi mengi ambayo mmelia kwa muda mrefu, basi Kunti, Mwenyezi Mungu pia akanipe hekima na busara na nguvu na sauti ya kuweza kuhakikisha tunakwenda kuwafuteni hayo machozi ambayo mmeendelea kuyalia kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini ndugu zangu, limesemwa swala la uwepo la huduma zetu za kijamii, ikiwepo kubwa hapa. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba moja, tuwe na ardhi ambayo itatutambua sisi kwamba ni wamiliki halali wa eneo hilo. Baada ya hapo, tutaenda sasa kupanga ni wapi tunajenga shule, wapi tunajenga zahanati, wapi tunaweka kitu gani. Lakini cha kwanza ni ardhi yetu, tuende tukapambane, tuweze kuhakikisha kwamba tunaenda kuwa na uhakika wa eneo la makazi.
Tumesikia na ni jambo la hatari sana. Hakuna serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, daktari huyu mama Samia Suluhu Hassan, ambayo inaweza ikaenda kuelezea mahala ambapo mpaka ni halali, alafu mtu akaambiwa toa kidogo ili tukuachie. Hakuna hiyo kitu. Hakuna serikali ya CCM ambayo inaweza ikafanya namna hii. Na hawa watu ni watu walikuwa wanajitafutia mautapeli na ni wezi wakubwa, kwamba wameiba, wameibia Watanzania, lakini kwa sababu huku ni porini wanajua kwamba haya mambo hayatafika. Lakini mmemchagua Kunti Yusufu Majala kwa kura nyingi, na ninyi mmemdhibitishia mtampa kura. Ninyi mtaona kazi ambayo itakayofanyika na sisi chama chetu, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Nataka niwaambieni ni jambo ambalo la fedhea, ni jambo ambalo la huzuni, ni jambo ambalo linaleta uchungu sana sana. Kama mama huyu alivyoeleza, yeye alikuwa ndani na kitoto chake kichanga kwa siku 3, lakini jinsi alivyofanyiwa mambo hayo ni udhalili mbaya sana. Hakuna chama na serikali ambayo katika nchi hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan anaweza akafanya hivyo. Nataka niwaambieni muamini sana CCM chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan anayeongoza serikali hii. Serikali hii ni waadilifu, waaminifu, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hao waliokuja kufanya namna hiyo sio wanaotokana na CCM. Maana yake lazima hatua zingine zitachukuliwa huko mbele ya safari kwa haya mambo mlioeleza.